Makanisa. Kama unaandika andika kwa kweli. Katika agizo kuu Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20.
Na wakati mwingine watu wanadhani huo ni mpango mkakati tu bwana. Mpango mkakati haujatoka kwenye akili ya mtoka mbali.
Amina.
Umetoka kwenye moyo wa Mungu. Sisi tumeuza tu. Nitikia amina.
Amina.
Na naomba upokee kama Mungu anakutuma. Unajua, ukifikiria kwamba kamati ya utendaji ndio inawatuma, ndio maana mnachukulia kirahisi. Hapana. Mimi nimefurahi sana kuwa mgeni rasmi leo hapa. Nilipokuwa naandaa ujumbe wangu nasema leo na wahitimu hawa nitawaonyesha hao nao ni nini na nini. Tuone Mungu anasema yeye kanisa la mahali pamoja ni zana ya kwanza ya Mungu katika kupanda makanisa kufikia duniani kwa ajili ya Kristo. Hivyo kanisa lihamasishwe kwa ajili ya lengo hili. Hamasisha kanisa lako ili upande kanisa lingine. Namba 3, kanisa la mahali pamoja. Ayayaya, hii tamu sana. Kanisa, sikiliza vizuri. Kanisa la mahali pamoja ni kitalu cha kukuza wapanda makanisa wote na nguvu inayowatuma katika shamba la Bwana. Nani mwanadamu ananielewa hiyo sentence?
Amina, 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 amina.
Ni Kiswahili hiki, wala si lugha ya kabila langu. Wangapi wanaelewa kitalu? Ni kitalu ni mahali gani? Pa kuoteshea. Niitikia amina.
Amina.
Oh, badala ya kufundisha nataka kuhubiri tena, naanza kujisikia, nasikia mchemko. Haleluya.
Amina.
Baba, wewe una kitalu. Una kitalu na una watu ambao wamepanda, wana vitalu. Wana vitalu. Kitalu tunamwaga mbegu pale, zinaota, zinamwagiliwa. Halafu baada ya hapo unaona zimefikia muda, unachomoa, unaenda kupandikiza mahali sahihi. Baada hapo unategemea matunda. Unaonaje mtu anaweka kitalu, anamwagilia, anasubiri matunda pale pale. Anamwagilia. Anamwagilia, anamwagilia. Lakini ndivyo tunavyofanya sasa. Wachungaji tumekazana kumwagilia tu, wakati mle ndani mle kuna wapanda makanisa. Unatakiwa uchomoe ukapande, uchomoe ukapande. Mimi sielewi, hata nikiwaza sielewi.
Amina.
Yaani nikiona mchungaji anashindwa kupanda kanisa simuelewi. Lakini leo nadhani kuna mahali unakwama, lakini leo nitakupa na demonstration ya kupanda kanisa.
Amen.
Kitalu. Kanisa lolote lililo na Roho Mtakatifu, namba ile namba 3. Kanisa lolote lililo na Roho Mtakatifu bila kujali ukubwa au udogo linawajibika kupanda makanisa. Haleluya.
Amen.
Yaani hata dogo linapanda. Mimi mwenzenu nilianza kupanda makanisa nikiwa na washirika 6. Kanisa la Mungu, kanisa la kwanza nililopanda nilikuwa na washirika 6. Hapa hakuna mtu mwenye washirika 6 wote hapa tulio. Alafu kilichonifurahisha yule kijana ambaye yuko kule Ngalambe, kule Selu, ana washirika 3 lakini amefungua tawi.
Amen. Do.
Kuna wangapi wananielewa? Ana washirika 3, amefungua nini?
Tawi.
Ananiambia baba, huwa nahubiri hapa Jumapili, nikimaliza naondoka zangu kilomita ngapi sijui huko na kwenda kuhubiri kwenye kitawi kile. So, yani kuna watu wanaosema mimi kanisa langu dogo, nikipanda kanisa itakuwaje? Kuzaa ni kuzaa. Kwani nyinyi mlisikia wafupi hawazai?
Jamani, mlisikia masikini hawazai? Mimi nauliza hapa, masikini hawazai?
Wanazaa.
Mpaka vichaa barabarani wanazaa. Yaani kuzaa ni kuzaa. Na ni mategemeo yangu baada ya graduation hii, kabla ya Januari, natamani nione asilimia kama 70 ya waliosikia ujumbe huu ama wamepanda ama wako kwenye mikakati ya kupanda.
Amina.
Na kwa vile tutaonana Januari kule Mwanza, na mimi nawafahamu wenzangu nyie, kwa kweli tutaulizana. Haleluya.
Amen.
Naona walimu wananikazia macho na sisi ndio. Na nyinyi mzae. Mimi nilianza kuzaa na washirika 6. Na ndio maana sasa hivi nimeshazaa makanisa 70. Yaani lile kanisa la Mbagala lile pale lina makanisa 70. Na 71 nimezaa tena mwaka huu. Mimi ukiniambia kuzaa makanisa kufikia Januari, yani tukubaliane hapa kufikia Januari Mhiche wewe umezaa makanisa 3. Naweza. Naweza. Yaani bila shida. Sasa wewe fikiria, wewe unajihurumia, yule kijana mwenye washirika 3 kule porini amefunguaje tawi? Katika mazingira yale yale. Jamani, amina. Aliangalia pale akakuta mche mmoja umeshakuwa tayari, ameshakwenda kupandikiza. Haleluya.
Amen.
Ni lazima kuunganisha washirika wa kanisa katika maono ya kimungu ya upandaji makanisa. Niitikie amina.
Amina.
Yaani ninyi wenye makanisa unganisheni nguvu za washirika, inawezekana. Kweli 7 ambazo nataka mchungaji azifahamu au mpanda makanisa ama hao wanaohitimu wanaenda kupanda wengine. Namba 1, mchungaji ndiye ufunguo wa kanisa lenye nguvu katika kupanda makanisa. Yaani mchungaji, wewe mchungaji ndio ufunguo wa kanisa lenye nguvu ya kupanda makanisa. Usifikiri washirika tu watachomoka, hamna. Ufunguo ni wewe. Kuna rafiki yangu mmoja nikiwa askofu wa jimbo nilikuwa nahamasisha kupanda makanisa. Tulikuwa tunahamasisha huu mpango mkakati tuliuanza tukiwa kwenye jimbo. Wakati mtoka mbali makamu wangu mimi askofu, tukaanza, hatukutaja mpango mkakati. Tukawa tunakaa kwenye mkutano ule baraza la jimbo, tunaagiza mwakani tunapokutana kila mchungaji awe amepanda makanisa 2. Sasa kuna rafiki yangu mmoja kila mwaka tunapokuja kutathmini anashindwa kupanda. Sasa na ni rafiki yangu na wote wanajua ni rafiki yangu na mimi ndio askofu. Nikamuonea huruma nikaenda kununua kiwanja. Alafu nikamwambia rafiki yangu, na wewe upande hapo kwa sababu unanitia aibu. Ninapohoji pale watu wananisonda kidole, huyo rafiki yako je? Akajitahidi akaenda kupanda, akaleta mshirika, akaenda pale. Sasa kitu kilichotokea kilinishangaza. Washirika wakachemka, wakafurahi. Unajua washirika wako tayari. Wako tayari. Washirika jamani wako tayari.
Amina.
Wakafurahi, wakawa wanajiorganize, wanakwenda kule kumtia moyo yule aliyekuwa kwenda kupanda kanisa. Aya. Kosa. Nasikia mnaenda kumtia moyo, marufuku. Yeyote anayetaka kwenda kule hata kama ni double double K, kwanza mlete nione mmebeba nini. Na yule bwana mpaka leo anasuasua kupanda makanisa. Nilimuita nikamwambia rafiki yangu, hii nini? Una njaa gani? Watu wanataka kutia moyo kwenye tawi, wewe unang'ana nayo. Hata wasipoenda hizo vile walivyovinunua visingekuja kwako. Kuna watu wana uchungu wa shirika wao wakifanya mambo ya Mungu. Unafikiri wakifanya hivyo hayo unapozuia hawakuletei wewe? Wasukumize wafanye ya Mungu.
Amina.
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 Namba 2, kanisa ni chombo anachotumia Mungu katika kuifikia dunia. Namba 3, Narudia tena, kanisa lenye ukubwa wowote ule linaweza kupanda kanisa. Hayo nataka ujue mchungaji. Namba 4, mwangaza wa kanisa unaomulika mbali zaidi ndio unaong'aa zaidi nyumbani.
Amina.
Unajua unapojishughulisha kupanda makanisa sana, nakwambia huko nyumbani kuna takata. Utalala na njaa. Mimi nimezaa, nimezaa, nimezaa. Kwangu mimi mnaona nimekondeana?
Hamna.
Oh, neema za Mungu zinafunguliwa tena, sio pale pale kanisani. Zinafunguka zingine magharibi zinakuja, mashariki zinaamuliwa zinakuja, kaskazini zinakuja, kusi inaleta, mpaka zinakosekana mahali pa kuweka. Nitikia amina.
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 Mi kwa ajili ya purukushani za kupanda makanisa, watu wanahangaika na magari. Oh, gari gari. Mimi sijawahi kuomba gari. Kwanza mimi maisha yangu namshukuru Mungu, huwa siombi mahitaji ya kawaida. Niliomba mke tu. Lakini nyumba mimi sijaomba. Maana ameshaiweka Yesu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mnafanya nini?
Tazidishiwa.
Sasa wanataka nyongeza. Huwezi kupata nyongeza kama hujanunua kitu pale. Hata kwa muhindi upate nyongeza mpaka ununue kitu, au sio?
Kweli.
Sasa ukienda dukani na kikapu chako, jamani mzee, nyongeza, nyongeza, nyongeza. Nani atakupa? Nawaambia wachungaji wenzangu, kuna wakati mwingine hatupate baraka kwa sababu hatufanyi kile ile Bwana alete nyongeza. Nikiwa napanda makanisa, Halafu Mungu ni wa ajabu sana. Mwaka 80 nilikuwa pale Dodoma kwenye conference yangu ya kwanza na wenzangu niliohitimu nao. Sasa wamekaa wana discuss. Kulikuwa kuna watu walienda Marekani wamerudi hawana gari. Sasa kikosi hiki cha tuliosoma nao na wengine kutoka vyuo vingine, conference ile kuna watu walikuwa naaga kwenda Marekani. Sasa vijana wanasema, nikipata nafasi ya kwenda Marekani mimi kitu cha kwanza naporudi hapa ni gari niwe nayo. Halafu anasema fulani alienda eti amerudi mpaka sasa hivi hana gari. Na sasa hivi anaaga tena anaenda hana gari. Mimi nikatoka kwa nikapita pale. Sasa mimi nilikuwa mkorofi kidogo wakati nikiwa chuoni. Walikuwa wananiita kwamba nina mlengo wa kushoto. Nikafika pale wale wanafunzi wenzangu wanaonifahamu nikawauliza, mnajadili nini? Mmoja akaniambia, amefika huyu, amefika. Bwana wewe usitudisturb, wewe endelea. Nikamwambia nimewasikia lakini. Yaani Mungu wenu nyinyi hana uwezo wa kuletea magari hapa mpaka mwende Marekani. Yaani msipopata scholarship je? Mtakufa bila kuendesha gari nyie. Mwicha ondoka wewe, unajua magari wakati ule ukitaka kununua gari ilikuwa mpaka upate kibali Ikulu. Utapata. Nikamwambia achana, nyinyi mfanye kazi ya Bwana. Mimi nina Mungu mkuu ambaye akiona nafanya vizuri ataniamuria gari litoke Japani. Wakacheka mpaka naanguka mbavu. Aise, Mungu huyu ukifuata formula yake, yani mambo ni mepesi sana. Mambo ni magumu unapofanya nje ya formula. Hata hesabu ukipoteza formula huwezi kuipata ile hesabu. Au sio?
Kweli.
Fuata formula. Basi mimi nikamwambia sasa niwaambie, mnanicheka hapa. Siku moja nitakuwa na gari bila kwenda nje ya nchi, halafu nitawapakia kwenye gari langu ili muone. Nikawacha wanaanguka mbavu hapo wenyewe, mimi nikaondoka zangu. Mimi nikajikita Mbagala. Siwazi habari za nyumba, siwazi habari za gari, habari za mafanikio ya kimwili. Ninawaza. Nikasema kwanza badala yote nataka ninunue viwanja vikae tayari. Na nimefanya. Kila posho ninayopata nanunua viwanja. Nikaoa mke wangu mfanya kazi, akipata mshahara huko serikalini na yeye ana roho ya utumishi.
Bwana, tugawe nyingine, tunanunua viwanja, tunanunua viwanja, tunanunua. Yaani sijui wafanyakazi watatoka, wachungaji watatoka wapi. Nikanunua nunua. Nimesema sitaki madhehebu mengine aje nizunguke. Haleluya.
Amina.
Siwazi nyumba, siwazi nini. Kazi. Nyinyi mnaohitimu, wengine humu mlikuwa mnatambiana, mimi nikienda, oh, nitakuwa na kanisa la watu 5,000. Sawa. Waza kwamba nitapanda makanisa mangapi. Sasa mwaka 1992 nikaenda kuangalia barua kwenye shirika la posta pale. Nikafungua, naona barua imeandikwa Magnus Mhiche. Nikafungua ndani na kuna kitu kinaitwa bill of lading. Meli iliyobeba gari yako itaingia hapo Dar es Salaam tarehe fulani.
Haleluya.
Nikaifunga, nikaenda kama mita 20 hivi. Nikasema ngoja nifungue tena. Hii inawezekana barua ya watu wengine. Nikafungua tena. Nikaona inataja Magnus Mhiche. Wakati huo nikuchekesha, Roho wa Mungu ameshaniambia nijifunze driving. Mke wangu akaniuliza, unajifunza driving uendeshe gari ya nani? Nikamwambia ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi gari ikaja bwana. Wakati inakuja nimejua kuendesha. Nikaitoa kule mpaka niambia mama gari iko hapa. Kwa hiyo ni ile formula nilifanya vizuri, mahesabu ya kuzidishiwa yakatokea.
Amina.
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 Sikiliza vizuri. Nimekaa kama mwaka mmoja na nusu, mmoja wa wale waliokuwa wanaanguka kicheko akaja kunitembelea. Na sikumbuki tena. Sio mwaka mmoja na nusu, miaka 10. Aliponitembelea nikamwambia okay bwana, asubuhi twende zetu tukatembee. Kaingia kwenye gari tunaenda. Sikumbuki kikao cha kule. Tulifika eneo moja, Roho Mtakatifu akanikumbusha, huyo si ndio aliangukaga kicheko. Nikamwambia ha! Naye akasema vipi? Nikamwambia ngoja tupaki pembeni gari. Nikamwambia rafiki yangu, nakumbuka mwaka 80 nini mliposema mpaka mwende Marekani mpate gari. Naye akasema ha! Niliwaambia nitawabeba, wewe ndio umeshabebwa, watamwambia na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwahamasishe kufanya kazi ya Mungu kuna raha. Wachungaji hamjaitwa kukusanya tu, mmeitwa kukusanya na kusambaza, yaani kupanda, kupanua ufalme wa Mungu. Amina. Namba 5. Mazingira ya kanisa la mahali pamoja ni bahari ya uwezo usiotumika. Yaani mazingira ya kanisa lako ile ni bahari ya uwezo usiotumika. Wachungaji pekee yenu niambieni amen. Jumapili mmejaa pale, ni nguvu isiyotumika. Namba 6, makanisa makubwa peke yake hayatafikia dunia kwa ajili ya kupanda makanisa. Kwa hiyo inawatia moyo wenye makanisa madogo. Kuna makanisa madogo wanajifili ni filia. Unajua ni mbaya sana kujiona hufai. Wewe ni wa maana tena una Kristo. Namba 7, kila kanisa, nisikilize hiyo ina muhimu sana. Kila kanisa lina mpanda kanisa aliyekaa kati ya washirika wako. Nitikie amina. Yaani kesho si Jumapili unakwenda kuhubiri, mpanda kanisa mmoja amekaa kwenye kanisa lako ambaye amekuwa tayari anatakiwa wachomolewe akapande. Katika kweli hizi 7, mchungaji ndiye ufunguo. Msimamo wa mchungaji ndio utakaofanya liwe na mkazo wa kupanda makanisa ama sivyo. Msimamo wako ndio utakaoamua.
Wajibu umekukalia mchungaji kiongozi, kwa sababu ndiye kiongozi aliye na maono. Wajibu unao wewe unayenisikiliza hapo, mchungaji kiongozi, wewe kushiriki katika safari ya upandaji makanisa ni shughuli yako. Upandaji makanisa sio program tu kwenye kanisa, ndilo kusudi hasa la kanisa. Kusudi hasa la kanisa ni kupanda makanisa. Jamani, amina. Mungu ameunda makanisa ya mahali pamoja yawe vyombo vyake ili yaweze kupanda makanisa duniani kote. Kanisa la mahali pamoja ni nguvu inayoendesha kazi ya upandaji makanisa. Nimeshasema ni kitalu cha wapanda makanisa wote wakati wa sasa na ujao. Ninyi mnaohitimu, kama mnaenda kupanda makanisa, ujeni kwamba mnaenda kuandaa kitalu. Na nyinyi wenye makanisa mjue mna vitalu. Bahati mbaya miche mingine imeshachanulia pale pale. Aya. Na mche ukichanulia kwenye kitalu utavuna kitu. Ndio maana unakaa na watu mwisho wanaanza kutengenezea mazingaumbwe. Oh, wanasumbua. Kuja waweke kwenye nafasi zao. Jamani, amina. Kwetu sisi tunasema mbwa mwindaji. Usipoenda naye kuwinda naye, anaanza kukamata kuku. Anaanza kukamata mbuzi, kwa sababu huendi kuwinda naye. Haya, tutiririke tena. Kanisa la mahali pamoja ni nguvu inayoendesha kazi ya upandaji makanisa na ni kitalu cha wapanda makanisa wote. Nimeshasoma. Mwandishi mmoja anaitwa Dr. David Shibley katika kitabu chake ambacho kinaitwa The Force in Earth, yani nguvu duniani, amethubutu kutamka hivi: kanisa lolote lisilojishughulisha katika upandaji makanisa au umisheni limepoteza kusudi ya kibiblia ya kuwepo kwake. Yaani limeshapoteza kabisa. Kanisa lolote ambalo halijishughulishi na upandaji makanisa au misheni limepoteza sifa ya kuwa kanisa hapa duniani. Yaani limepoteza sifa kwa Mungu. Kwenye idadi ya Tanzania Assemblies of God bado una sifa, lakini kwa Mungu huna sifa. Hilo kanisa halina sifa. Hebu tuyarejeshe makanisa yetu yaende kwenye sifa zinazotakiwa. Haya ni maneno mazito, lakini yanaweza pia kuwa maneno yajengayo imani yako kama mchungaji. Nitikia amina. Kanisa linalojishughulisha na upandaji makanisa lina haki itokayo kwa Mungu, lina haki ya kuishi, ya kuwepo na kuitwa kanisa, maana linatimiza kusudi la Mungu la kuwepo kwake hapa duniani. Yaani lile kanisa linalopanda makanisa linalo haki kutoka kwa Mungu na lina haki ya kuishi. Sasa ukiwa na kanisa halina haki ya kuishi, jamani, litakuwa lipo, lakini huoni mkono wa Bwana, mkono wa Mungu haupo. Lina haki ya kuwepo kwake hapa duniani. Kanisa lenye ukubwa wowote, nimeshasema huko kwanza, ili uweze kupanda makanisa ni lazima kwanza uzingatie mambo haya yafuatayo. Nikufundishe sasa namna ya kupanda kanisa ilivyo rahisi. Jambo la kwanza, ainisha maeneo unayotaka kwenda kupanda. Nitikie amen. Ainisha. Jambo la pili, pata watumishi wa kwenda kupanda. Hapo ndio penye shida, kwamba pesa kanisani mimi itapungua. Haipungui. Pata watumishi. Jambo la tatu, somesha hao watumishi kwenye chuo cha kupanda makanisa. Somesha. Sasa nikuonyeshe jinsi ya kupata watumishi wenye wito. Unawapataje?
Andaa ujumbe wa wito. Hata kesho tu Jumapili, andaa ujumbe wa wito, hubiri. Mwagilia maji ule ujumbe. Alafu nenda kahubiri pale kanisani. Wito, wito, wito. Alafu ita watu wanaosikia wito wa kwenda kutumika, watakuja wengi hapa. Ni njia rahisi tu. Wanakuja wengi hapa. Tunawaombea. Ngoja nitoe kielelezo rahisi. Wanakujaje? Kwa mfano hapa ninahubiri ujumbe wa wito. Sasa siwezi kusoma maandiko ya wito sasa hivi maana muda hautoshi. Natoa mfano tu. Hubiri ujumbe wa wito. Alafu naita wale wanajisikia kuitwa waje hapa mbele. Kwaya ya mali moja kimbia hapa, ndio imesikia mguso. Watu wanane njoni hapa basi. Wanaogopa. Haya basi, kwaya ya pale picha ya ndege, watu watano njoo hapa. Natoa wanaita drama nini? Hawa sasa wamesikia ujumbe wangu wa wito niliojipinda sawa sawa, na waombea. Nikisha waombea, nawaambia sasa tayari ninyi mnataka kwenda kutumika? Ndio. Mko tayari kwenda chuo cha kupanda makanisa? Ndio. Naambia kesho Jumatatu njooni ofisini. Haya, Jumatatu imefika. Sogeni mbele. Sogeni basi. Mimi na wote rudini kule, naanza na mmoja mmoja. Njoni wote. Nataka nione mnaelewa. Naambia jamani, interview yangu, maana wapa interview. Jamani, interview yangu ili sisi kanisa tuwasomeshe. Chuo kitafungua mwezi wa 6 mwakani. Kabla ya chuo kufunguliwa uniletee washirika wawili. Sawa? Na ukisha waleta unitambulishe mimi niwaone. Ukifaulu tu umeshafaulu na kusomesha chuo cha kupanda makanisa na kuendelea. Sawa? Haya, nendeni. Hawa tayari wameshafanya interview. Nakwambia ndani ya interview hii mimi na malengo. Wanaondoka na niachia wawili wawili, kwa watano hao wanakuwa wangapi? Jamani, haleluya. Na wanafanyaga pale kanisani mwaka wameenda wawili ndio wamefaulu. Wengine bado wanapigana kuleta wawili. Haya, wamemaliza chuo. Sasa tunataka tuwapeleke chuo, wamefaulu interview. Njoni hapa, tunataka kuwapeleka chuo. Njoni. Na waleta kwenye ibada. Na siku hiyo ninakuwa nimehubiri ujumbe. Wasikieje? Wamwiteje yeye ambaye hawajamwamini? Na watamwaminije yeye ambaye hawajawahi kumsikia? Maandiko mnafahamu? Warumi ngapi? 10:14. Watamuitaje kama mtu hakuwahubiria? Na watu watahubirije kama hawakutumwa? Kama inavyosema miguu ya upelekao habari. Jamani, amina. Sasa ninahubiri ujumbe huu, watu wote wamesikia. Na ina maana na hapo natafuta watu wa kupeleka. Haya, geukieni kule. Jamani, ada ya chuo kule shilingi 200,000. Sasa wewe unaweza usiende, lakini tuna watu wa kupeleka hapa. Kila mmoja aje achukue mtu wake anayetaka kumpeleka chuoni. Kimbieni watu mchukue hapa haraka. Kimbia. Na mke wangu anakuwa wa kwanza hivyo hivyo kama anavyofanya hapa. Yaani hapa anafanya sio kwamba anaigiza tu, ndivyo anakuwaga wa kwanza kanisani. Unaona? Unaona wafadhili wanapatikana. Njoo chukua mtu. Nyinyi wengine mbona Mnaigiza tu, mnaogopa nini? Mmekaa kwenye viti. Wanaogopa eti isije katokea kweli.
Au kweli hapo.
Mnaona eh? Haya, ninyi sasa mtalipa ada za watu hao muwasomeshe. Haya, nendeni kwenu. Nimegusa sadaka yangu eh? Sijagusa. Ninyi mnaotetemeka tetemeka nyie. Haleluya. Wamesoma wamemaliza. Sasa sema wamesomeshwa, wanasoma wanamaliza. Sasa tunafanya utafiti kwenye vijiji kule wanakotaka kwenda, gharama za maisha zikoje. Alafu tunahubiri tena ujumbe. Nyumba inapatikana kwa bei gani na nini, tumejumlisha na nini na nini. Haya, wale waliomaliza chuo cha kupanda makanisa njoni hapa. Mmesomeshwa tayari. Aha. Jamani, hao jamaa wamemaliza. Huyu atakwenda kijiji cha kinaitwa cha usiku huko. Huyu atakwenda kule, atakwenda kule na kwenda kule. Gharama za kumtunza huyu na nyumba ya kupanga ni kama shilingi kadhaa. Sitaki nitaje. Kadhaa, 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 kadhaa. Sasa nasema jamani, hawa ndugu zetu tunataka tuwapeleke kwenda kufanya kazi. Sio lazima wale waliowasomesha tena waje. Ninakuwa nawatajia gharama. Haya, kila moja hapo na siendi kwa kila moja. Nasema okay, mwenyekiti wa baba, wewe mwenyekiti wa baba hapo. Njoo chukua mtu wako huyu, utampeleka na mtalea nyinyi wanaume. Ondoka naye. Ehe. Mwenyekiti wa WWK. Njoo. WWK wenu huyu hapa. Njoo njoo, ametokea kule kumbe. Chukua huyo hapo. Muhakikishe mnamlipia nyumba, anapata chakula, asipate shida. Kwaya ya kutoka kule maili moja. Yaani wakati ni ya kanisani kwangu, hii natolea mfano. Chukua huyo. Mtamtunza. Na mkitaka kufanya mikutano ya chama chenu cha nini huko mwende. Naangalia tena kwenye kuna idara nyingi kanisani, si ndio? CAs, wewe uliyekaa pembeni, wewe njoo hapa. Kimbia mwenyekiti. Haya, chukua vijana nyinyi mtalea hilo tawi. Haya, kwaya zingine ziko 7, makanisa mengine na kwaya 12. CMF tayari. Idara ya watoto, njoo chukua mtu wenu. Yule pale anakuja. Ehe. Chukua mtu wenu. Haya, tawanyike mrudi kwenu, wala msiende nao. Aise. Aise. Aise, mnanielewa? Yaani ugumu uko wapi? Mimi kwangu kule watoto walikuwa wanatunza tawi moja huko kusini. Wanalipa posho. Na posho za wapanda makanisa sio milioni 2, milioni ngapi? Huwa nilishajifunza namna ya kupanda makanisa. Usimlipe mtu 500,000. Wewe utalipa mpaka kufa, maana pale anapochunga zitatokea 500,000 apate. Mnampa kidogo cha kumtia moyo na sadaka na kupatikana pale, anatia, anaongeza, anakula. Mnampa shilingi 50 au 70, mbali ya nyumba, lakini basi kasadaka anapata pale na haka na akijumlisha tayari anaishi. Ikifika mahali mnataka kumwachia, mnaangalia kwenye sadaka, je, wanapataka 70? Wanapata. Lakini ukimpa 500,000, kijiji gani kitatoa 500,000 kwa mtumishi? Niliwahi kufanya hivi nikiwa askofu wa jimbo pale Kilosa. Nikaitisha wachungaji wa jimbo la mashariki lote, nikahubiri umisheni. Aise, watu wakaitikia. Tukafungua makanisa mawili pale Kilosa, tukawapangia nyumba moja moja kila mtu. Na wengine wakaahidi. Ahadi za wa TAG zinalana. Ilipoisha mwaka, Wananipigia baba askofu, wenye nyumba wanataka. Naambia na upigia wako wapi bwana, mpaka mwisho walitolewa nje. Na mwisho walihama wakaacha Kilosa. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunawalipa hela nyingi zilizopatikana. Na ndio nikajua kwamba usilipe hela nyingi kwa mtu anaenda kupanda makanisa. Kwanza akipata 50 amepata nyingi. Niitikieni amina. Mimi nilienda kuanza kanisa sikuwa napata hata shilingi 3,000, hata shilingi 3. Mpaka naoa mke wangu yule mimi napata shilingi 6, sio shilingi 6,000, shilingi 6, 1 2 3 4 5 6. Mwenzangu anarudi na mshahara mwisho wa mwezi na mimi nakusanya shilingi 6 tunakaa. Bahati nzuri mtoto wa watu muungwana. Wewe mwenzako anapata huku kubwa alafu unaenda kuonyesha shilingi 6. Tena analeta hizi hapa baba, tuzipangie, tunaanza kupanga. Kumbe inawezekana hata 50 mtu akaishi. Kanisa lako linashindwa. Kuna wapanda makanisa mle, kuna wanaotaka kusomesha mle, kuna wanaotaka kuwatunza watumishi huko. Amina. Amina. Hivi Jumapili nikiwa kanisani, Mungu anisaidie nikumbuke. Nataka nitafute watu watakao msaidia yule kijana kule porini. Haleluya. Karibu namaliza sasa. Bado kama saa 1:30 tu nimalize. Yesu ni lazima kufahamu wito wa kanisa la mahali pamoja kuwa Yesu alipokuwa duniani alitendea kanisa mambo makuu matatu. Aliyafanya Yesu akiwa hapa duniani ni matatu. Yesu namba 1, Yesu alianzisha kanisa. Unaona? Yesu alianzisha kanisa. Yohana 20:21 na 22 anasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Mstari wa 22, naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya. Hilo ni alafu tunaona namba 2, Yesu aliliagiza kanisa litimize utume. Marko 16:15 tumesoma pale, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Namba 3, Yesu aliwezesha kanisa litimize utume. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akisha tujilia tufanye nini? Tunene kwa lugha. Lengo sio kwamba alitaka tunene kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara kwamba umepokea nguvu. Na hiyo tumekosea wachungaji, tumewanenesha watu. Samahani. Tumewahubiria wakapokea wakanena wamepokea roho basi. Kuna shughuli kupokea roho, kuna shughuli inayofuata mbele. Jamani, amina. Anasema sasa mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu. Yerusalemu yako ni wapi? Ni pale unapoishi. Halafu Uyahudi yote. Uyahudi ni jirani. Halafu anasema Samaria. Samaria ndio iko kwenda mbali, kwenda Lindi. Mimi natafuta watu waende Samaria. Hata hivi sasa nina mraba mimi wa kuhakikisha Lindi inapandwa makanisa kisawasawa. Sisi Mbagala tumebeba. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kupanda makanisa na wanataka kutumika Lindi, nione mimi. Nitakupeleka pa kutumika. Halafu mwisho, hata mwisho wa nchi. Yaani ni nje ya nchi, hata Msumbiji hapo ambapo naongea Kiswahili, si uende tu. Na katika mpango mkakati tumesema tunataka jimbo liwe na uwezo wa kutuma missionari nje. Maaskofu nitikieni amen. Kwenye kitabu kile cha mpango mkakati kuna kipengele hicho. Afadhali mwanze kutekeleza kabla haijafikia Januari.
Nyinyi watu wa jimbo mtashindwa kumtunza missionary mmoja huko kule Burundi au kule nani Msumbiji? Jamani, haiwezekani. Inawezekana jamani, amina. Hata mtu mmoja anaweza kutunza missionary jamani, amina. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu alifanya mambo haya matatu. Moja, alianzisha kanisa. Mbili, aliliagiza kanisa litimize utume. Tatu, Yesu aliwezesha kanisa litimize utume ya upandaji wa makanisa. Je, Yesu alipoagiza aliwapa shekeli ngapi? Mtaji ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Mtaji ni Roho Mtakatifu. Kama yule kijana aliyekuwepo kule porini yule, hana chochote, hana nini, lakini anaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Akatuletea na washirika wake pale, tukaomba nao, akatupikia chakula kitamu tukala. Mimi nikawa nakula naona kama sistahili kula chakula cha mtu yule. Lakini kanuni nasema hata masikini sana mshirika ambaye yuko tabani kanisani akikupa shilingi kiasi labda shilingi 10,000, 2,000, pokea, usihurumie umasikini wake, kwa sababu ukipokea ndio chanzo cha kubarikiwa kwake. Kama una huruma naye, na wewe siku nyingine basi mtokezee kwa muujiza, mfumbatishe 50. Si usiseme mama wewe, hata Mungu atanionaje mimi kila hela yako. Kula jamani, amina. Halafu kama una huruma basi tokeza baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameweka kanisa la mahali pamoja kama zana yake duniani kwa kusudi la kuunganisha juhudi za watu binafsi kwa ajili ya mavuno ya dunia nzima. Kila kanisa la mahali pamoja ni nguvu inayoweza kutengeneza juhudi ya upandaji makanisa au umisheni, pia kuwa kitalu cha kuzalisha wapanda makanisa au watu wa umisheni. Katika Mathayo 24:14 Yesu anasema tena, habari njema za ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Upandaji makanisa sio kipawa, bali ni wajibu wa kila muamini na wa kila mchungaji na wa kila kanisa. Sio kipawa. Maana wengine hapo watatoka sema Mhiche na kipawa cha kupanda makanisa. Hamna. Ni wajibu. Jamani, amina. Hivyo basi kuna utekelezaji wa aina tatu katika upandaji makanisa au umisheni. Ni kwenda, namba 2 kutuma, namba 3 kuombea. Bwana awabariki.